Haleluya.
Amina papa Chomba.
Basi kama kawaida ya kanisa Yesu Kristo, kipindi yetu ya tatu mstari wa kwanza ni mstari wa kusikiza sauti ya maneno. Haleluya. Basi hata tusikie sauti. Nikusema leo tutaongea ya mingi, tutaongea tu kadogo tu. Haleluya. Sema munipatie masikio tupate kuongea. Haleluya.
Amina mwalimu.
Basi na si msomaji kitabu akwe tayari. Haleluya. Msomaji kitabu uko tayari papa? Anza na kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume sura yake ya pili
2:6 yake.
6.
Aha.
Kichwa andiko unena Pentekote.
Haleluya. Aseme kichwa neno inasema Pentekote. Sasa leo hatuko interese mkichwa, shuka tusikie vile inasema.
Sita inasema hivi: basi sauti iliposikiwa, makutano walikusanyika wakafadhaika.
Aha. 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 Haleluya. Aseme wakati sauti iliposikika, makutano ikaanza kufadhaika. Kitu iliwaletea makutano kufadhaika ni sauti. Haleluya. Maana wakati makutano iko nasikia sauti, yao itapasha kufadhaika. Sasa kufadhaika yako haiwezi nyamazisha sauti. Kama uko makutano ukisikia sauti tunajua utafadhaika. Sasa kufadhaika yako si atuhangaike nayo, sema amena. Sauti tutaisikia tu. Soma papa.
6. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikusanyika wakafadhaika, kwa sababu kila mtu aliwasikia wakisema lugha yake mwenyewe.
Aha. Aha. Haleluya. Aseme wakati walikuwa wanasema, kila mtu akaanza wasikia lugha yake mwenyewe. Ni kusema wakati sauti iko nakuya kwa mtu mwenye nasikia, anapaswa isikie lugha yake mwenyewe. Haleluya. Hapana lugha ya mwingine. Ukisikia sauti mulugha ya mwingine, maana yako unasikia, sema amena. Au uko na problem ya kusikia.
Amena papa.
Haleluya. Wakati sauti iko nakuya, kitu ya kwanza kitu itafanya, itazuru kwanza makutano. Makutano wataanza kuzika. Haleluya. Sasa tena kitu ya maana nyingine nakuya ni wakati kila mtu anaweza sikia kwa lugha yake. Sasa wewe jiangalie kama usikie kwa lugha yako, maana problem ni usikie yake, sema amena. Hawa ujue lugha yako. Haleluya. Achana na ile kitabu papa.
Ndio,
Tutasikiana polepole.
ndio, tunasoma Mwanzo ngapi mwalimu?
Soma Mwanzo. 3 3:16.
3 yake 16,
Hapana, anzia 3:23.
3:23. Kichwa kinasema Adamu na Hawa wanafukuzwa toka Edeni.
Haleluya. Aseme kulikuwa Adamu na Hawa. Wakati walifanya vitu ambao Mungu hakuwaambia, wakafukuziwa. Haleluya. Shuka tusikie.
23 inasema hivi: kwa hivi Bwana Mungu akamtoa toka shambani la Edeni.
Kwa hivi Bwana Mungu sasa baada ya yeye kukosea Mungu, Mungu akamtoa mshamba. Aha.
Kwa hivi Bwana Mungu akamtoa toka shambani mwa Edeni alime udongo pale alipotwaliwa.
Aha. Aha. Haleluya. Make huyo Adamu wakati walimtoshaka alikuwa analima udongo. Sasa wanamfukuza, ilibidi aende wapi? Aende kule kule kwenye alitokea. Sema amena. Problema inaonekana. Wakati mtu wanamfukuza mwedeni, ilibidi arudie kule kule kwenye alifanya nini? Sasa tuko tunaona problema wakati inakuya, mtu akishatoka mwedeni anaanza tuambia niko tu. Haleluya. Hapana, tunajua kwenye huko huko wapi? Kumavumbi. Sema amena. Kama mtu uko tena mwedeni, wakati Mungu anakufukuza, tulishajua wapi kwenye huko, huko kumavumbi. Shuka papa, mimi najua tutasikiana tu bien.
24.
Aha.
Hivi akafukuza mtu, akaweka makerubi kwa mashariki ya shamba la Edeni.
Akafukuza mtu. Haleluya. Aseme wakati alipofukuza mtu akatia security. Hii security juu mtu asifanye nini? Asirudie tena. Haleluya. Shuka.
Hivi akafukuza mtu, akaweka makerubi kwa shamba la Edeni na upanga wa ulimi wa moto uliogeuka pande zote.
Makerubi. Haleluya. Parmi security yenye Mungu alifanya, akatia tena upanga wa ulimi wa moto. Sema amena. Kazi ya ulimi wa moto ilikuwa nini?
Upanga wa ulimi wa moto uliogeuka pande zote kuchunga njia ya mti wa uzima.
Aha. Haleluya. Maana huyu upanga ulikuwa ni kazi ya kuchunga pande zote, haukuwa na ngambo moja. Haleluya.
Amen, amen.
Angalia upanga wakati uko unachunga Edeni. Inabidi upanga kwa kujua kama uko unachunga Edeni ni kweli. Huyu upanga unapaswa kuwa unachunga ngambo yote, sema amena. Kama unaona upanga yenye ichunge ngambo yote, ujue ile iko Edeni. Haleluya. Kama tu uko mwedeni, unapaswa kuwa upanga, na hii upanga inapaswa kuwa unachunga shamba wapi? Hatuyasikiana, mimi na leo tutasikiana. Nisema leo tutaongelea juu ya upanga. Haleluya. Nikusema huyu upanga kazi yako ilikuwa ni kufanya nini? Ni kuchunga shamba ya Edeni. Na wakati uko unachunga shamba ya Edeni, ilibidi uanze kuzunguruka fasi yote. Wakati unakutana Edeni, na hii Edeni iko na upanga, hii upanga iko naangalia ngambo moja, ujue ile iko nini? Haiko Edeni. Kwa kujua kama ni Edeni, tunapaswa tuone mpanga. Hii mpanga iko nazunguruka fasi yote hivi. Haleluya. Hatuyasikizana, tutasikizana tu. Acha ile kitabu papa.
Ndio.
Soma Ufunuo.
Nasoma Ufunuo wa Yohane ngapi mwalimu?
Aha. 1:16-17.
1:16-17.
Tuko tunaongelea leo kuhusu upanga.
Kichwa ndiko unena mwana wa watu.
Haleluya. Achana na kichwa, shuka.
16. Na katika mkono wake wa kuume
Na katika mkono wake wa kuume, tuko tunaongelea juu ya mwana wa watu.
alikuwa na nyota saba.
Aseme kwa mkono wake wa kuume kulikuwa nyota saba.
Na katika mkono wake wa kuume alikuwa na nyota saba.
Aha. Nyota saba.
Na upanga mkali mkali ngambo zote mbili.
Haleluya. Aseme tena alikuwa na mpanga, na huu mpanga ulikuwa na makali ngambo yote mbili. Sema amena. Sasa angalia mpanga wakati uko nakuya, uko na makali ngambo yote mbili ama ni ngambo moja tu? Jo, ukifuatilia mzuri na huku kuedeni, wakati mpanga ilikuwa na chunga, ilikuwa inazunguruka fasi yote. Sasa ile kuzunguruka fasi yote ni juu ilikuwa na makali fasi yote. Sema amena. Hautazunguruka hivi, juu ukizunguruka huko hakuna makali, haitakata. Haleluya. Sasa kwa kuonesha kama hii mpanga ilikuwa inachunga Edeni, inapaswa feni ilikuwa na makali wapi? Shuka papa, tutasikilizana.
Na upanga mkali mkali ngambo zote mbili ukitoka katika kinywa chake.
Aha. Haleluya. Kumbe huu mpanga ambao tuko tunaongelea unapaswa kutoka ni kukinywa. Sema amena. Huyu mpanga wa makali ngambo yote mbili unapaswa toka ni kukinywa. Kama kukinywa kunatoka mpanga, hii mpanga tunapaswa tuangalie kama iko na nini na makali ngambo yote mbili. Haleluya. Maana ni kusema kama iko na makali yote ngambo yote mbili, hivi mimi niko nasema mimi navitimiza kwanza, njoo unafanya nini? Haleluya. Sasa angalia mipanga ya leo ni ngambo moja tu. Wewe unaniambia tu mimi nitimize, wewe fanya nini? Haleluya. Sasa mpanga kama uko unachunga Edeni, unapaswa kuwa na makali ngambo yote. Si Edeni ni mapenzi ya Mungu. Sasa kama kuko mapenzi ya Mungu pale, tunapaswa kuwa na mpanga mwenye uko unachunga ngambo yote nini? Sasa ukishaangalia fasi kwa kuna mapenzi ya Mungu, unakuangalia tu ni mpanga tu iko nakuya wapi? Ngambo moja. Wewe fanya tu. Si mimi ni mtoto wa mtume. Si mimi ndio president. Si mimi ndio. No, hapana. Kama tuko tunaongea juu ya mpanga mwenye uko unachunga Edeni, huyu mpanga unapaswa kuwa na nini? Na makali yote ngambo mbili. Haleluya. Unapaswa kuwa unazunguruka. Benye uko unaniambia mie ndio unafanya nini? Problemu ya mpanga. Problemu ya mpanga. Haleluya. Sasa ukiangalia tu mpanga yenye kwa tunakukuia wewe. Wewe ujue ile mpanga haiko nachunga Edeni, iko nachunga grupe moya pale. Jua kishekala grupe yao wanachonga mipanga yao, inakuwa tu inatake watu wa moya. Angalia kule. Unamuona? Ule ajue kuimba. Wewe unajua kuimba? Haleluya. Unajua kuimba? Sio kazi ya mipanga. Kazi ya mipanga kama uko unanisemea mimi mwenyewe sijue kuimba, wewe unapasha fanya nini? Unapasha kuimba kunishinda. Haleluya. Sasa problemu cha kutana mipanga yenye kwa tuna makali ngambo moya ni kuhukumu tu. Unaona kisi alicheza pale. Unaona kisi alifanya hivi. Unaona kisi alifanya hivi. Kumbe kuangalia mpanga hivi iko na makali ngambo moya, sema amena. Kazi ya mpanga ni kuchunga Edeni. Tunapasha kwa sisi wote tuko mapenzi ya Mungu. Basi kwa mapenzi ya Mungu mpanga inapasha kuna nini? Iko nazunguruka tu.
Haleluya. Meko tunazungukia ngambo moja. Ah, nyie mfanye. Haleluya. Nyie mfanye tu. Tunasema tutatembelea hivi. Ah, wengine biko na ile wanaitaka pardon presidentiel. Hawa ni wakufanya hivi wanapenda, si tufanye hivi. Haleluya. Hapana, hatuko wagomba, tutakuuliza ewa bilikuwa he. Mbona ulikuwa unatuambia hivi? Tena vinakuwa he. Wewe papa chomba anafanya ubishi? Hapana, haiko ubishi, tuko tunakuuliza hivi. Wewe mbona ulisema hivi na hivi na hivi vinakuwa ye? Haleluya. Shuka papa.
Tunashuka. Na uso wake kama jua iking'aa kwa nguvu.
Aha. Aseme na uso wake kwa mtu mwenye kuna upanga mwenye kuna makali ngambo yote mbili. Anapaswa kuwa na uso mwenye kuna nafanya nini? Uko na ngaa.
Kwa nguvu zake.
Haleluya. Kama uso tu haing'aa, tunaangalia tu hii maneno yenye unatuambia hapa, uko na vyoko unatutafuta hemo na utavipata tu. Haleluya. Utafanya nini? Utavipata tu. Juu uko natia masheria ni juu bane batu. Haiko vile. Sasa tutakifaa kwa kusudi, unatubana tunaanza magomvi. Haleluya. Na hautatushinda ubishi. Na hautatushinda ubishi. Utatushinda hiyo ubishi. Shuka papa.
17 sasa.
Aha.
Na nilipomwona nikaanguka kwa miguu yake.
Haleluya.
Amen.
Aseme sasa kwa huyu mtu mwenye kuna neno ambaye yuko namgusa kwanza yeye, mbele aniambie mie, nikimuona nitaanguka chini. Nikishamwona tu sana niambia ilifo nife nini? Nitii. Haleluya. Sasa uko napenda mimi nianguke chini, wewe peke yako unaniambia, eh bwana au ife nini? Au bitimize, uko napenda mimi nianguke chini. Nichafukie bure. Haleluya. Nichafukie bure. Unapenda waseme mimi na wewe tuko pamoja. Ndio maana uko unaniambia vitu uko unaniambia siku napenda kuvisikia. Haleluya. Jua utanishinda edomo tu. Papa ndakuuliza, ewa bilikuwa aye Papa Marcel. Bilikuwa aye. Tulikuwa tuko museti tukasema mwakulala museti atafanya nini? Ewa tulisema tulipangaga vile ama hapana? Sasa wewe unakuwa unaimba leo, tufanye tutu ni wewe. Haleluya. Ikikuwa ni Joliva ndio anaimba, ule Joliva kwa mkosefu wa adabu ule. Kwanza gisi ni mkosefu wa adabu. Kwanza unakumbuka gisi alikosea babake na mamake kwanza. Lele lele, maneno inatoka binti ya kanisa tunaingia na binti ya familia vinyafe nini? Habituone. Haleluya. Ile ni mipanga inaenda makali ngambo mbili. Kama Joliva hezi imba nyimbo na wewe usife nini? Alikushinda kadogo. Ukashindwa kuniita. Haleluya. Sio niitaka. Sio niitaka. Haleluya. Ndio problemu ya maneno. Usikie hapo kuna tuambia maneno yenyewe pekee utafanya nini? Juu kanisa ni ya bayuai. Tutakuuliza papa, ewa vitu vinaendelea hai. Mlifuatana hapo? Oh, vilikuwa vitarudi. Bana mpaka manyimbo zetu. Lele lele lele. Sawa, hapata kwa tena fanya nini? Banaimba. Sasa tunasema depuis leo mwakulala msita sife nini? Ah, ile mipango ilikuwa ni yetu tu, si hapo hapana. Hapo. Ah ah. Hapo biko na pardon présidentiel. Haleluya. Haleluya. Sasa jiangalie kama unapenda mimi nitii, kama unapenda mimi nishuke chini. Ilibidi kwanza hii neno nyoko niambia. Haleluya. Shuka papa.
Tunashuka 17.
Aha, aha.
Na nilipomwona nikaanguka kwa miguu yake kama mtu aliyekufa.
Na nilipomwona nikaanguka kwa miguu yake kama mtu aliyekufa. Nakubali. Kitu kuna niitikisha haiko sasa juu unanishinda. Mimi juu mimi naona nini? Naona upanga. Naona kama Mungu yuko ndani yako. Mimi nikishaona huko unanitilia mitego papa, najiangusha hapo pale kwa tutafute tu magomvi tu tukwe tutabaniana tu. Aye tu. Haleluya. Siseme kama baaminifu tunapasha kwa tunagombana, siyasema vile. Haleluya. Siyasema vile. Mimi tuko tunaangalia. Tuko watu wetu tuko na akili. Hatuko hapa tukia kusema vitu wamoja wavifanye wengine hawavifanye. Haleluya. Kama tunasema kitu fulani tunapasha tembelea hapo ni vitu tufanye nini? Tutembelee. Haleluya. Achana na ile kitabu papa.
Ndio.
Soma kitabu.
Tunasoma kitabu Mathayo 7:1 tunashuka.
Mathayo 7:1 uteremuke. Nilisema tutasikiana. Nikiwa tunaweza sikiana kidogo. Shuka papa.
Kichwa kinasema kuhukumu.
Aha. Aseme kuhukumu. Shuka na mipango. Ile mipango ni ya ngambo moja. Haleluya. Kwanza hivi si papa anataenda. Amlete mipango. Sasa papa anaenda sanjo kila mtu ataanza leta maidea. Ile tu ya kwa favor tu hapo tu hapo.
Hapa kwenye iko kila mtu alete idée, papa aiprouve na yafanya nini? Ayaende. Sasa papa anaenda, unakuwa na vyako utafanya nini? Haleluya. Utapinga bien. Haleluya. Tunakupinga tu bien kisha tunaambia papa, bwana, huku mtu fulani alisema hivi na hivi. Siku utakuyaka ndio siku tutafanyaka vile vya nini? Anasema. Haleluya. Hatutatia vitu vyenye haviko hapa, vitu vinakufeva wewe. Hapana. Soma papa.
Moja anasema hivi: msihukumu ili msihukumiwe,
Moja. Usihukumu ili usifanye nini? Papa alihubiri dimanche passé akasema ukiona fasi huko hukumu ujue pale kunakuwa ubaya. Haleluya. Ukiona fasi kunakuwa hukumu, ujue pale kunakuwa nini? Ubaya. Mimi hutaniona pale. Uko na hukumu hai. Wewe uko unavitimiza kwanza. Haleluya. Shuka papa.
kwa kuwa hukumu ile mnayohukumu ndiyo mtakayohukumiwa,
Aha. Aha. Basi. Abakusema kama wewe utaanza tu tuhukumu sie, wewe ufanye nini? Ubakie vile. No, tutakuhukumu. Tutakuhukumu bien. Na tunajua vitakuzikisha, mimi tutaendelea tusema amena. Soma baba.
na kipimo kile munachopimia,
Aseme ni maneno ya kipimo. Ni maneno ya kipimo. Aseme kile kipimo kinyoko na pima. Aha.
na kipimo kile munachopimiwa, munachopimiwa mtapimiwa.
Aha. Aseme kile kinyoko na pimia wengine, ndio utafanya nini? Uko nasikia? Aseme wakati uko unapimia wengine kipimo, unaangalia mtu hivi, unaanza mpima pole pole. Unaangalia mtu hivi, oh, hata niko nasema hapo njoo papa. Lele lele lele. Na wewe utakuwa papa siku moja tutakupima. Haleluya. Sasa leo hii kitu unapasha kufanya, acha kuhukumu. Ewa, sulikia kanisa. Maliza kanisa ufanye nini? Urudie kwako. Haleluya. Uko na hukumu ya mikono yako. Achaka vitu ya kuhukumu. Shuka papa.
Tatu inasema hivi: kwa nini unaona kitakataka ndani ya jicho la ndugu yako?
Tatu. Haleluya. Asema wewe kazi yako ni kuona kitakataka ndani ya jicho yako, jicho ya mwenzako. Uko naangalia mwenzako hivi desio ushaanza muona ubaya yote nyeko nayo. Haleluya. Ukiona tu mtu sana pia tu unaanza ona ubaya deja. Huyu papa huyu yuko na ukaramusi. Huyu papa hivi na hivi ajue kuhubiri. Huyu papa anaongeaka sana. Huyu hivi na hivi. Huyu papa anachezaka sana. Kucheza haujui. Kuimba haujui. Kuhubiri haujui. Hakuna kitu kile unajua. Mimi uko nafanya nini? Uko tu na hukumu. Haleluya. Papa nani leo alikamata majulisho. Alikamata majulisho. Ndio yake ya kwanza kukamata majulisho. Alikamata bien sana. Mimi utasikia ile mipanga ya aina nini? Haina makali ngambo yote mbili. Anaanza sasa. Ah, pia uko ukamate majulisho kesho hapo. Tukuchekee, apre kukuchekea ndio naona utakuwa ile dua kufanya nini? Ya kuchekea mwingine, sema amena. Unatuonea hii. Mimi nawaambiaka. Mimi sikwake mwimbaji. Mimi kama kuna mwimbaji mimi nitafanya nini? Nitaimba. Kupla ya kwanza iletea ya pili, ya pili iletea ya tatu, na tutaimba, tutacheza, tutatukuza Mungu. Kama uko na nihukumu, wewe endelea kufanya nini? Kuhukumu. Kama ndio unapata, kama unapata kama nini mimi sijui. Shuka papa.
Tatu, kwa nini unaona kitakataka ndani ya jicho la ndugu yako, lakini ufikiri boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe?
Aha. Aha. Wewe boriti siko ndani ya jicho yako. Haleluya. Uko unaangalia maneno ya familia ya watu. Wewe familia yako jiko bien. Oh, papa chomba kisha nakamataka papa. Ya mimi sielewaki. Ule ni baba yangu mwili tu kwanza hivi. Wewe unapenda nimkamate kisha unamkamataka muroho, njoo mimi naanza mkamata muroho. Haleluya. Si uangalie familia yako. Haleluya. Huyu ni babangu mwili tu kwanza hivi. Ananizaa. Niko na droit kufanya lele mbele yake yote na tafanya nini? Sasa wewe ushenyewe na maneno ya familia unaanza ingia hapo. Papa chomba, papa chomba. Wewe sijue papa Elia alikosea babake. Kuko kwanza vitu vya familia hivi. Ndio unapaswa kuwa unaacha abiko vitu ya nini? Vitu ya kanisa. Mimi ushaanza hukumu. Haleluya. Niko na droit kufanya lele yote, atafanya nini? Atanisamee tu. Ndio maana nikataka hata siku moja nitoe maraporo 20. Hata uchongee liko babake mara makumi ngapi? Utakuwa tu siku moja tu atajua tu kama ewa hivyo tuko tunafanya ni vya nini?
Niko mtoto mbele ya baba na baba yuko mbele ya nani? Sasa wewe endelea na kuhukumu basi. Bakufanye wewe unakuwa sasa mtoto wa papa. Ah, wewe depuis leo wewe unakuwa mtoto wa papa sasa. Haleluya. Uko na hukumu watu, uko na hukumu watu kupitia kitu uko na waona. Tuko tunaona hapa kila kitu yenye iko inapitikana. Mimi sisi tuko tunafanya nini? Tuko tunanyamaza. Hatuko tunanyamaza aseme juu wewe unatushinda akili, hapana. Tuko na hekima. Tuko tunaelewa kila kitu tuko naendelea. Mimi tuko watu wazima tunafanya nini? Tunanyamaza. Tuko tunaelewa kila kitu yote. Tuanze sema hapa. Tuache. Shuka papa.
4. Au namna gani utamwambia ndugu yako, unipe ruhusa nitoe kitakataka ndani ya jicho lako, na tazama boriti ni ndani ya jicho lako mwenyewe?
Ah. Aha. Sasa wote anze kulomba ruhusa kwa mwingine aseni kutoshe buchafu yuko nao mulicho na wewe kwa yatosha yako. Uliniona eh? Haleluya. Wewe uko neno uko natangaza watu aseni babaya bali kulana pesa. Wewe tulikulana pesa hapa tulijua. Mimi tukafanya nini tukanyamaza. Papa haukujua vile. Sulijua, sulinyamaza. Haiko sio kwa bumbafu. Ni nini? Ni hekima. Mama Nyabade sulijua vile. Haukufanya nini? Ni ubumbafu. Si ni hekima. Sasa wewe uko unapenda kuniangalia angalia, uko unaangalia watu, oh huyu alifanya hivi, huyu alifanya. No. Haleluya. Abiko vile ndio kitu tunapaswa kwa tunatembea. Mlikulana hapa pesa tukabasikia tukanyamaza kimya. Merci mama, merci. Merci. Mlikulana pesa hapa tuliwaona. Waaminifu wazima mko mnakulana pesa. Mumwili tu hivi tulikuwa. Mpaka wajene tunakuwa kosa la makazi. Ukiwa kulomba hapa Marcel kazi anasema aba ni bamwizi. Haleluya. Haleluya. Paka bajene wakutumenie tena mkanisa. Kukupatia kope hivi, kwa kupatia kope na roho mbili. Huyu jene wa kwanza aliibaka. Huyu wa pili akakula huyu pesa. Huyu wa tatu akakula pesa. Sasa unakiwa kuna idea yako hivi kisi papa anakuja hapa anaanza waza kwanza. Papa fulani aliiba. Huyu mtu. Kwa hiyo unaona kuya bongo hivi. Bongo hivi. Haleluya. Mesi tulinyamaza. Tukajifanya watu wazima, hatukuhukumu. Si maneno ilipita pita mkisirisiri, tukafunga tukanyamaza na kunyamaza. Me weye unapenda hata uposte watu hata ku TikTok hata na wapi, kila mtu ajue. Papa Chomba alifanya hivi. Hey, haleluya. Heshimii. Shuka papa.
5 inasema hivi, udanganyifu.
5. Rudilia pale, sikia.
5 inasema hivi, udanganyifu.
5 inasema aseme mudanganyifu.
Uondoe kwanza boriti ndani ya jicho lako mwenyewe, kisha utaona wazi kutoa kitakataka ndani ya jicho.
Ehe. Aha. Haleluya. Aseme wewe kwanza anza kwa mbele kujitakasa. Mbele useme watu bongo, wewe uko bien. Haleluya. Mbele uanze kuhukumu watu, wewe uko bien. Mimi maana sijui hata niseme haya. Tuko na waaminifu wa mingi humu. Unajua anafanyaga mambo yake, bwana tunakutania nini mkanisa? Fabi yako nje kule, tukikutana hapa tunatukuza Mungu, kila mtu anarudia wapi? Haleluya. Na kanisa inafanya nini? Merci mama, merci. Kila mtu anafanya yake. Wewe ukishaanza kuko vitu vingine haiko hata vya kanisa. Haleluya. Mungu mshavileta mkanisa. Oh, kanisa ni ya wabaya. Kanisa ni ya watu waovu. Kanisa kwa uovu gani? Papa Marcel alifanya makazi yake kule, akakia mkanisa. Wewe unataka tusumbua nini sasa utuletea wapi mkanisa? Haleluya. Shuka papa.
Udanganyifu. Uondoe kwanza boriti ndani ya jicho lako.
Aseme kama unaona mtu mweko vile, mtu mweko na mipanga ya ngambo moya, ujue ni mdanganyifu. Mongo, hatutapatanaka maisha yako yote. Tutaendelea tuko tunafaa ubishi, tutekala marenyo mara 20 na hatutapatanaka hata siku moja. Haleluya. Hayetu. Kwa mtu wa Mungu imaanisha tunakuwa wabumbafu sasa. Tuko na akili tu hivi. Ulifanya hivi, ewane achana na vile. Kama upendi hatutakuwa pamoja, hatutakuwa pamoja. Sema amena. Achana na ile kitabu papa.
Ndio.
Soma Marko 4:24.
Marko 4:24 inasema hivi. Marko 4:24.
4:24.
Taa na kipimo ndiyo kichwa.
Aha. Taa na kipimo ndio kichwa. Ni maneno kuhusu kipimo. Watu wenye biko kwa mafundisho ya Noa wanajua deja kipimo. Juu uko napima watu.
Uko nasikia? Uko napima watu. Uko napima malaika. Me ujue kwa wakati nao watafanya nini? Batakupima tu. Haleluya. Uko tu wakati wataanza kuambia, ewa mbona ulisemaka hivi? Hatuko sasa kanisa ulimwengu. Oh, mie niko nabambia tu, msikie niko nabambia, mimi msifate matendo yangu yetu. Da. Abiko vipi? Wewe utuambie tu uko unatuambia wewe utende. Wewe ulitoshea wapi kwa vile uko unatuambia? Soma kitabu.
24 nasema hivi,
Aha, 24.
akawaambia, angalieni maneno mnayosikia.
Rudilia pale papa.
24 Akawaambia, angalieni maneno mnayoyasikia.
Aha. Ndio. Angalia maneno mnayoyasikia.
Kipimo munachopima
Aseme kipimo kenye uko unapima saa hii.
kitapimiwa kwenu na kuzidishwa.
Haleluya. Aseme kwa mtu yote mwenye uko unapima saa hii, na kipimo tena itapimishwa kwenu tena na zaidi. Uko unapimia nini? Tukuko kitu wanitaka mwangle backfire. Itaku backfire. Haleluya. Ile soko natupima, tuko tunavumilia. Ti kuna vumilia. Utafika wakati mmoja. Yeye ndio alikwambia sema mimi niliiba pesa. Yeye anasababu kisa alibaka papa fulani. Eh? Sina papa fulani alibaka. Na papa fulani akaiba. Wale watu wote watatu wananishinda. Haleluya. Oh, ndio vile ndio tuko watu ya Mungu, hatupashe rudisha mabaya kwa mabaya. Mimi kunafika wakati unaangalia unasema hata huyu mtu ilipokuwa tumupime na yeye. Haleluya. Au tunakuwa tu kanisa ulimwengu sasa. Ni tunakuwa kanisa ulimwengu sasa. Msikie tu niko nawaambia, mimi hamtafanya nini? Msitende vile niko natenda. No, no. Jamais. Haleluya. Hata mkuye saba tabashinda ubishi. Hata mkuye 10 tabashinda domo. Juu mimi najua niko nafanya, si ya kuhukumu, si ya kuambia, na kona kule kwa makabare kuna chezaka. Mimi kucheza mkanisa hapa kuchezea Mungu inakuwa problem kwangu. Kule kwa makabare kuna kuwaka kwa TikTok unachezaka kila siku. Si ya kusemaka hata siku muona nyama za kimya. Mimi kia kuchezea Mungu hapa ndio inakuwa sasa problem. Hauna hata haya. Tusikie haya mbele ya Mungu. Tusikie kwa haya mbele ya Mungu. Wewe ndio uko na karizma, uko mtu mzima mbele ya Mungu. Sisi tuko watoto, si vile? Haleluya. Ku TikTok unachezaka. Kuba makabare unafanyaka nini? Hatukusemaka sisi tunanyamazaka, tuko na nini? Na hekima. Tutakupima. Haleluya. Kwanza hata tunyamaze. Shuka papa. Aha.
Tunashuka. Kipimo munachopima kitapima kwenu na kuzidishwa.
Kipimo mnachopima, aseme wakati uko unapimia watu kipimo kitapimwa kwenu na kufanya nini? Na kuzidisha. Tulikuwa tuko tunaongea siku moja na Papa Christian. Papa Christian kuna niambia sema, unaona mimi najijua ya. Mimi nashukaka pale chini, mimi nakunywa kaboro, niko naongea, haiko aseme niko napenda ni mzarau babangu, mimi niko experience kidogo alinipatie. Sasa mimi nashukaka pale, uko nasikia. Nashukaka pale, mimi nakunywa, mimi najua siku moja nitafanya nini? Nitaachaka. Mimi kuko wale wengine mule wiko nafanya mficho uficho mule mule vile. Uko nasikia? Haleluya. Sasa jua unafanya kuuficho, unasumbua watu wengine. Elelele alikunywa. Alifanya nini? Yeye anajua kwanza anakunywa, anakubali kama ni makosa kuna nafasi siku moja atafanyaka nini? Wewe uko unafanya kuuficho, haukubali hata kama ni makosa. Haleluya. Tutakupa baka fire. Haleluya. Shuka papa.
25. Kwa maana mwenye kitu atapewa, na yeye asiye na kitu ataondoshwa hata kile alicho nacho.
Kwa maana mwenye kitu atapewa. Haleluya. Nikusema ni maneno kidogo kuhusu kupima, kuhusu mpanga. Si ndio tuko na neno ya uzima. Si ndio tuko na neno ya Roho. Haleluya. Kama tuko tunatimiza vile tuko tunaambia watu, maana ni kusema vyote vile tuko tunaongea ni nani? Tuko tunataja jina la Mungu bure. Kutaja jina la Mungu bure au kusema katika jina la Yesu. Mimi kutaja jina la Mungu ni wakati vile vitu vile unasema wewe peke ufanye nini? Haleluya. Sasa ni kwako wewe na mimi leo, kama tuko na mipanga, mipanga ya moto, mipanga ambayo italeta watu bapige magoti chini. Haleluya. Na kuamini neno, ni wakati tuko na hii neno na tuko tunaitimiza. Machache pitie mjini Yesu Kristo. Amen.
Na kitu nitamwomba, ile pesa yote wanakupatia uihesabu, uniletee hayo hapa. Hesabu tu hayo uniletee hayo hapa. Pia tunayo hapa. Mfalme wa amani, Bwana majeshi, Jehova jina lako, neema yako na faraja yako iwe juu ya kiumbe chako. Hekima na maarifa uizidishe maradufu. Jina la Kristo Yesu naomba na kuamini. Amen. Umpatie huyu mwenye yuko mbele yako hapo. Baba, utauza mo airtime. Kisha kumaliza kuuza mo airtime, umuuzie na mama naye mega. Kisha utoshe un dixième umupe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vitu mnasababu, andiko nasema hivi: toweni vile vilivyo ndani na tazama vitu vyote vitakuwa safi kwenu. Ingelikuwa vema kufanya hii pasipo kuacha ile nyingine. Si kwamba kanisa yetu inakatala un dixième, si kwamba kanisa la EUJC wanakatala un dixième, ni juu mmesikia mafundisho vibaya. Wale wanaitoa lakini wanasahabu ile. Sasa ni vema utoshe kile kilicho ndani pasipo kuacha na hiki kingine. Baba, soli amini kanisa, ulikuwa unajua kupandisha sadaka ya waaminifu? Iko wapi? Ulikuwa unajua kupandisha sadaka ya waaminifu? Ulikuwa unajua hata Mathayo kwa kwako? Ulikuwa unajua hata Yeremia kwa kwako? Sijui yake yeye. Sasa kanisa yako ya kwako. Baba alikuja hapa ayue hata watakaokoka ajue. Kisha anatafuta akunje aende kuko kwanza kushusha masoda. Sasa wewe ulimfundisha watakaokoka. Ndio kosa tarehe pale. Hakuna yule anayependa aliyezaliwa asimpende yule aliyemzaa. Kama unapenda aliyezaliwa, penda yule aliyemzaa. Asingelimzaa haungependa kilichozaliwa. Ndio kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 5:1 kuteremka inasema. Kama niko hapa ni kwa sababu aliweka kanisa. Asingeweka kanisa hapa mimi singekuwa hapa. Kwa nini siende mahali pengine kwenda kuhubiri habari njema? Hakuna. Ndio maana nimemwomba hata kumuomba. Baba, si nilikuomba niongee. Ingelikuwa mwingine anasema anajua tu kama peti yule. Tasema tu. Angesema hapana mzee, mimi nitasema. Nanyenyekea. Jua, mwezi na nyota vyote vilinama mbele ya nani? Mbarikiwe sana. Mimi niko mwalimu. Tuko tunatafuta watu kama hawa, kama ninyi. Huku hiki nyuko nasema hapa. Hapa ni kwa UI, wewe ukiseme kule nje. Wakati mwingine watakuletea tu funguo tu ya gari tu ndio wanakupatia. Lakini mwenyewe anaangalia sasa, hii ya kwangu yote hii. Neno. Shida si kwamba ni ya boriti, shida ni ya watu wawili. Na ndio ambao mimi nitaongelea kidogo tu. Mimi nitajisomea kitabu tu tukimbize na muda, lakini mtaandika maandiko. Amenena ambao mambo nilikuwa nimeandaa.
Mwanzo sura yake ya 7, Mwanzo plutôt sura yake ya 2 mstari wake wa 7. Toka udongo Bwana akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ndani ya pua yake, mtu akawa nafsi iliyo hai. Hapa kuna kitu kimoja ambacho nataka kuzungumzia. Mstari wa 8 nasema nini? Bwana Mungu akachukua yule mtu akamtia mshamba la Edeni. Sijui mstari wa 8. Mstari wa 15 kasema nini? Bwana Mungu akachukua mtu aliyemfanya akamleta bustanini mwa Edeni alime shamba na kuichunga. Sasa mwa shamba la Edeni mliingia watu wangapi? Wewe unasoma kwa andiko ndio unaweza kuisikia sasa. Mshamba la Edeni mliingia watu wangapi? Mungu aliumba wangapi? Alifanya kwa mavumbi wangapi? Alifanya mmoja. Soma andiko. Soma basi andiko. Sikuwa napenda muisome lakini acha muisome.
Mwanzo 2 sura yake ya 7
Ukipenda acha tu mstari wa 7. Soma basi 7 na 8.
Mstari wa 7 unasema, Bwana Mungu akafanya mtu wa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yake, na mtu alikuwa nafsi ya uhai.
Aha. Mtu akawa nafsi ya uhai. Shuka.
8.
Aha.
Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni,
Bwana akaanza kupanda shamba, alipanda shamba mashariki. Mashariki mwa nini? Ni kusema Edeni ilikuwepo, ila shamba ikapandiwa mu mashariki ya Edeni. Ni ndani ya Edeni ndio shamba ilifanyiwa. Aha.
akatia pale mtu aliyemfanya.
Akaweka mtu aliyemfanya. Huyo mtu alipewa nini? Kuna kitu alipewa? Kuna kitu alipewa? Yetu alichukuliwa akawekwa ndani ya nini? Ndani ya shamba. Kuna kazi alipewa? Nauliza, kuna kazi alipewa? Hicho hicho kitabu mstari wa 15 unasema nini? Hapo hapo.
Bwana Mungu akatwaa mtu
Bwana Mungu akatoa mtu,
akamtia shambani mwa Edeni
akachukua mtu akamleta mshamba la Edeni,
kulilima na kulichunga.
aanze kulima shamba na kuchunga. Huyu alitwaliwa akawekwa mshamba, hakupewa kazi. Huyu mwingine alichukuliwa akawekwa mshamba, aanze kulima shamba na kuichunga. Amen. John nauliza, ndani ya shamba la Edeni mlikuwa watu wangapi? Kwa maana mmoja amepewa shamba, alitiliwa tu Edeni tu hapo na akamtia mshamba tu akajibakia yake mshamba. Hana kazi yoyote. Wala hawakumwambia kule. Hawakumuelezea si miti yote ya shamba unaweza kufanya nini kukula, bali ya kujua mema na mabaya usifanye nini. Yeye hakupewa. Alitiwa tu mshamba. Lakini kuna mwingine ambaye alipewa kazi, aanze kulima shamba na aanze kulichunga ile shamba. Na hawezi kuchunga shamba hauna na upanga. Bustani mulifanyiwa ni mumashariki ya Edeni. Edeni ilikuwepo. Ile bustani Mungu akaiita Edeni. Si kwamba lile shamba ndio lilikuwa Edeni, me Edeni ilikuweko. Mule mwa Edeni ikabidi Mungu afanye atie shamba ni ndani ya Edeni. Mule mwa ile shamba walifanya mu Edeni, Mungu alitia watu wawili. Wa kwanza sans fonction, wa pili avec fonction. Mais chose grave, wametwaliwa kwa udongo.
Wakati wako wanatoa kwa udongo, wakati wako wanamfinyanga dinana, eske pusiere unaweza kuigusa? Vumbi inagusiwa. Sasa huyu akafanyiwa je kwa mavumbi? Na vumbi hawaikamati kwa mikono. Kwa maana ukitafuta kujua kama papako vumbi, kamata tu hivi lore hivi upige chini. Njoo vumbi. Kamata sasa ile vumbi. Ukitafuta kujua kwamba huyu mtu ni wa mavumbi, hakuna test nyingine, test ni moja tu. Kamata tu bidoni, si bidoni, si biko vitano. Wewe piga tu chini, utaona vumbi inapanda. Mimi tabaua hizi, mimi niko naongea tu maneno ya Mungu tu hapa. Juu mimi siko na kuchekesha. Haleluya. Babu nisikie mzuri. Kamata tu tano, piga tu, piga tu. Utaona vumbi inafanya nini? Sasa vumbi utaichukua. Ni mpaka ile vumbi uchunge kwanza ishuke chini. Unaona kumeza vumbi ilishakuwa, unaanza kuikusanya. Wakati unakusanya vumbi, unamwaga tumai kidogo. Vumbi inaanza geuka tope. Tena pana maji mengi kidogo tu. Ukifanya mengi hautaikamata, tope hautakamata. Haleluya. Wakati inakuwa bumba, unaweza kuipatia form. Unaweza kuipatia form juu ishakuwa bumba. Lakini kama ingali tope tu ya maji tu mengi, hapana. Ndio kwa maana ukitazama vema ndani ya huduma yetu hii, ndani ya kanisa letu hili, ukiona mtu mjuaji sana, ujua kwamba ni vumbi ambaye iko ndani maji mengi. Iko na maji mengi. Sasa ukipiga tena mkono, ukipiga tu tano tu mwa ile maji, mwa ile matope ile iko na maji mengi. No, haiko tu. Juu niko ansie mwa kanisa, unaweza nikamata kisi unapenda wewe. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo iko kuki. Sasa angali tena analalamika. Mkubwa, mimi nilihubiri andiko ya Musa. Muonani mu conference ya watumishi ya Mungu walikuwa kama desa. Mimi nasema hivi, mbona mwe wote mko bazima hapa? Kama tutahubiri batu bazima, eh? Na Biblia inasema hivyo kuhubiri bafu. Mimi niko na mwe wote mko bazima. Hakuna mwenye kufa. Mungu anamwambia Musa, ambia Haruni, kila Mwisraeli wote achukue upanga wake. Aanze kwanza munyumba yake. Achinje mkubwa na mdogo, na yeye ajichinje. Haleluya. Kisha aingie kwa jirani. Sasa wewe mbona ulianza munyumba yako, ulishachinja. Utachinja bainje na wewe ulishakufa. Kazi ya mpanga. Mimi nimeshangaa kusikia wanasema kwamba mzee anasema hapa eti banaanza kuchagula watu hapa kwa kutengeneza kufanya kazi. Yeye anasema watu hawaonekani. Haiko vile. Njoo wanaanza kuchagula watu hapa. Wenyewe watafanya nini? Watafanya kazi. Bali si ni ba mzima bali. Si ni watu wazima. Sasa wanataka kutumikisha mtu mzima. Sisi tuko na lazima tutumikishe wenyewe washakufa. Juu maiti tu kama uko na ikokota, si unabeba kwa unapenda. Uigeuze huku ni twende tu. Uibebe huku ni twende tu. Uipige kipasi, ni bonjour tu. Lakini mzima. Mtu mzima. Alizoea kufanya tizi. Mtu mzima. Aishatia mguu mbele. Nani? Nani? Anatia na protection. Siba fanye. Kanisa iko hai.
Kama iko Yesu tuachie hayo. Amen. Vumbi, mtu alitoka kwa mavumbi, ila maji ikakuwa mengi ndani ya vumbi. Pali iwe bumba ikawa tope. Ni watu mbili tu papa. Sijafika kwa pili. Jua kwamba pako Eden, mule mwedeni ndio tunafanya amo shamba. Sasa mwa hii shamba kuna mtu anawekwa mshamba kwa raha zake, na mwingine anawekwa mshamba kama hatumiki hata kula. Usishituke kesho mtu mwenyewe unajua mwenyewe hajua hata kupandisha sadaka ya wafalme, anafika tu mbele ya mama. Okay, pita. Na wewe unaanza tangu mwanzo mpaka Ufunuo, unatoka mule mate hata ya kutema chini unakosa. Nani alifungula mbingu? Fulani. Huyu tu mwanaamini kanisa juzi. Huyu tu aliamini kanisa juzi tu hivi. Hayo hata nyimbo, hayo hata makuple kuzipanga. Sasa wewe mwenyewe unajua kuzipanga vizuri. Tangu ulianza. Mimi siko nakutia woga. Amen. Siko nakutia woga, ile niko natafuta nikushaurie. Mtu wa mavumbi. Mtu wa mavumbi, Adamu wa mavumbi, tunakuwa tunamtesti na vidole 5 tu. Hakuna siku Yesu alikulisha makutano watu 5,000, hakuna siku alibakulisha. Alikulishaka ni watu 5. Kwa maana mikate ilikuwa 5 nao walikuwa 5. Na ndio maana walishiba mikate na wengine wakacha. Amen. Amen. Na kukula tu aliambia kwanza wanafunzi wake muwaketishe chini. Hapana kumajiwe, baketi kumajani. Na sasa aliona wanaketi kumajani na biko batano. Mko na samaki zilikuwa 2, mikate ilikuwa ngapi? 5. Kila mtu akapewa mkate yake. Wote 5 wakafanya nini? Wakaene. Na saba alikula wakashiba, na mule mkushiba, na mabaki kafanya nini? Ikabakia. Wakaogota vitunga 10 na ngapi? 12. Ni kusema ule mkate ulifanya kazi mtatu. Sasa kama mkate ulifanya kazi mtatu, huko maneno tena hapa ya majujuma. Huko maneno ya hukumu. Hakuna. Mimi naambiaka batu, mimi siwaki kama dhambi inakuwaka. Siwaki kama dhambi iko hapo. Watu wananiuliza kivipi? Paulo anasema nini? Nimesadikishwa katika Bwana Yesu ya kwamba hakuna kitu kichafu kwa asili yake, mbali kitu kile ni kichafu kwa yule mwenye kuona kwamba ni kichafu. Kwake yeye ni kinini? Ni kichafu. Lakini kwa huyo ambaye haoni kama ni kichafu, unataka kumletea kichafu kwenye hakuna kichafu. Nilikuwa na kosa tatu tu, makosa ndio mimi nakuwa nayo. Tena pana za mingi, makosa tatu tu. Na ile makosa tatu nishatosha moyo. Nilikuwa nakosa moyo, nilikuwa niko na bibi yangu, niko na mzala kwa watoto na siamudote. Ile ilikuwa ni kosa. Mimi haiko zambi. Ndio ananipatia watoto, haiko zambi. Mimi ilikuwa ni kosa juu nikisimama Bofra alikuwa mwaminifu sana, nataka kupiga fimbo watu wenye baba wake, sasa mimi namwangalia, mimi najiangalia. Angalia kwa chini. Yohane kwanza pale anapigwa kwanza kamba gerezani. Herodi kwanza anamtia mikono nyuma. Akasema sasa huyu Bofra nitamtwanga fimbo haya. Yaani nikipiga fimbo anapasha kuibare. Sasa nitaipiga iingie. Acha nitafute cha kwake nimpe. Nikatafutaka nikampatia. Sasa mimi natafuta kupiga fimbo hiyo mimi naanzia hapo simama. Sana simama hali mimi natwanga fimbo. Haleluya. Na leo ni P1, leo ni P1. Kosa. Kosa inakosolewa. Zambi wanaitubu, lakini makosa unakosoa. Ninakosoa kosa, kosa iko kosa kulingana na yule mwenye kuona kama ni kosa. Kwa maana kile mnachoita kosa ni tabia. Tabia nayo ndio mtu. Mtu hawezi kuwa pasipo tabia. Tabia inaweza kuwa nzuri au inaweza kuwa mbaya.
Iko nzuri kwa wewe mwenye kuona kama ni nzuri, iko mbaya kwa wewe mwenye kuona kama ni nini, ni mbaya. Lakini mtu njoo tabia. Amen. Mimi natembeaga cho maisha. Mtu mwingine asema haiko cha hata njoo kutembea na pia. Hata njoo kutembea. Wewe kumbe mwenzako ni wa kushoto. Ndio vile aliumbiwa. Na wewe unaanza kuiga. Kashtukusha kwa kilema pasipo kujua. Papa, ulikomana kwenu mko watoto 7. Bugali kwa meza, nyie bote 7 mko kwa meza. Kuko matakunywa maji na nakula. Mimi nauliza, kama atakunywa maji na nakula. Sasa huyu dada yangu baliishi kwao kunyumba biko wawili. Bakimtilia chakula kwa meza, analogota tu maharage kijiko mwana atia mkinyo, anaenda kucheza nje. Anamaliza kucheza tena anafanya nini? Anarudia tena, anakamata mbili. Sasa hawa watu wawili wanaenda kuoana. Wanaenda kuishi pamoja. Bakienda kusherehe, watana wako pamoja. Ila kila mtu mkurudi atarudi njia yake. Yeye atakuwa acha angalia nyama huku pale, angalia viazi, yote ndakula. Kwa mwanamke anampiga hivi. Bako na kuangalia. Bako na kutizama. Hapana, wewe ndio bako unatizama na teri zako, wewe ndio bako unatizama. Sahani na jaa. Mke kwanza anasogea kwanza metre kwanza, watu wasione kama anaikala pamoja na nani? Na bwana yake. Mimi sasa bwana anaanza kurapidite. Juu kanafanya. Sisi wako na kwa wewe ndio wako naangalia na akili zako. Wewe haukuli. Jo bwana gani huyu? Bwana kunifezeresha mubatu. Bwana mniambie dhambi gani bwana alifanya? Haleluya. Niambie dhambi alifanya ni nini? Anamudharauli? Bo, kivipi? Anamudharaulisha kivipi? Dharau iko na rangi gani? Porque tukiona tu dharau inakuya tuikwepe. Iko na kulere gani? Mie batu abakwake bananielewa. Amen. Kwa hiyo Mungu amwambika timani nilisikia. Dunia ilikuwa kinanielewa. Nafika nyumbani na mama ananiambia sasa papa, chakula yote nani mboga iko, bunga buku lakini makale inakosekana. Watoto wanataka kulala njala juu ya makaa. Hivi watu vyote vinanizunguruka hapa. Musambetere kale vyote ni vya kwangu Mungu alinipatia. Wait moment I'm coming. Mnisubiri kidogo niko nakuja. Hivi manyumba vyote viko pembeni yangu hapa, si ni vya kwangu. Odi. Mama Ja, habari yako kwako mama Ja? Habari ya siku. Papa pasa, karibu kwetu tena. Baba unatukumbuka si ndio mimi nawakumbuka lakini mama Ja. Samahani kwanza kidogo. Nilikuwa nafika kwa nyumba nakutana kuna makala banisongie bugali. Mimi nakuja kwanza nipatie kwanza makala kisha sasa huku niko nakuja kuongea nyuma baadaye. Papa pasa makala tu. Huyu anaingia ndani. Kile kisashe kubwa. Wa, anayaza. Tena makala hapana ya kusonga tu bugali leo. Hii ni semeni. Na niko mkoti na kravate nimepika. Njoo na sashe yangu. Mimi ndio kuna. Mimi nafika. Si mwai usiku. Tena hapana usiku wa saa 2 ya usiku, saa 3, saa 4, karibu saa 5. Ambia sasa hii makala unaitosha. Ambia nikwambia kama hizi nyumba zote ni za kwangu. Bali kwa kuikala kwangu karibu yangu juu ya nini? Oh, papa. Unatoka kwamba makala kwa nyumba watu. Hausikii hata haya. Nakwambia iko na kulere gani? Hiyo haya iko na kulere gani juu kesho nisinunue. Nikiona na niikwepe. Wewe songa tu bugali, nikule kisha nishukuru Mungu. Basi nirudia tena kule. Simikwenda kutafuta makala, basi niendelea habari.
Aya abakia anasema na mwangalie. Siku nyingine na keti tu kwa chakula tu hivi, anaanza maneno. Sema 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 sema, mtoto wa mzungu iko anaagiza tu. Mama anataka kuniambia kama sasa unataka kufundisha. Mpaka sasa kufundisha mpaka na kuombea watu mpaka saa ngapi ya usiku? Namaliza nakamata supu naweka, nakamata maji natia juu na sasa na vinateremuka. Pardon mama, ulikuwa unasema nini? Nitokee kule. Ulikuwa unasema nini? Maka hakuna sikia ulikuwa unasema. Hakusema haleluya juu niitikie amen. Yote nikafanya nini? Nikayacha. Tangu hiyo siku hakuna siku amenisema. Ikaisha. Na asubuhi rasio. Sasa wewe unakuwa na roho ama kwa na roho? Niko na Roho Mtakatifu. Ongeza hapo mtakatifu. Hapana kusema tu roho. Si hakuna mtakatifu. Kwa wakati mwingine tunakuwa tunawafundisha, tunafikiri tuko tunawafundisha mko mnatusikia. Hapa kulingana na experience niko naona kuko vitu vingine nadai tu tunaanza kubaonesha. Kama piko roho, meujua kama piko Roho Mtakatifu na piko roho wa Mungu na piko roho wa Elia, piko roho alishuka kutenga nuru na giza, Unaonifuata? Na hizo roho zote ziko tofauti. Na wewe unapasha kuwa na hizo roho zote. Kumbe usishituke mtu alifanya siku 9 anapokea roho, me baada haijakuwa mtakatifu. Me alipokea roho. Me roho ya kwa nini? Kwa maana tano kwake ngali nafanya nini? Ngali nafanya kazi. Ukipiga tu chini vumbi nafanya nini? Vumbi naruka. Iko kama hawa mama wetu, mama mnisamea hapa. Mama wetu hawakuwa na tumbo. Sijui kama ndio maana wanapenda kufanya masezarieni. Sijui kama ni juu ya hili. Juu mimi nakuwa mwalimu, napenda nijifunze kitu mwili na nijifunze mroho. Amen. Juu nikimsalimia tu. Jambo mama, habari ya nyumbani? Nilikuwa na nyumba biko nao. Benye waliolewaka, sio wengine tulisindikizaka pengine. Unyumba huko hatuna binono. Nakwambia tukianza maragi ya nani le premier mpaka le 15. Mtu alikusalimia tu ndio salamu. Alikusalimia tu, mengine hakukuuliza. Ni salamu tu, bonjour, bonjour. Naishia hapo. Sasa unaanza kuongeza sasa. Na watu wa Kristo. Afadhali nitafuta yangu niolewe na mwaminifu saa mimi. Sasa sio tuolewe na mwaminifu saa wewe. Na yenyewe kesho mtu kwa Kristo. Naambia si waki zambi. Kiniita mweusi, siko mwekunda, niko mweusi tu. Amen. Kiangalia mwekunda kwa mamangu hapa mimi sina nao. Anasema bongo, anasema kweli. Sasa anasema kweli yenyewe. Sasa mimi natafuta nichukie kweli. Na wanasema tuamini kweli. Sasa tunakataa kweli. Kusudi kesho batu basikusumbue, nitakuletea mtu mwingine wa pili ambaye ni Adamu wa pili. Ni probleme ni Adamu hapa bawili. Huyu watatu hawakumsema kwa maana yeye hakuwa na probleme na mtu. Nukikutana tu napo uone tu kama bote Mungu ndiye alifanya nini? Alibaumba. Huku mwingine maumbile yake watoto ya Mungu ni matungulu, ndio chakula yake na ndio shamba zake analimaka. Atanawa maji, anapiga, anavala vizuri, anatia rouge beze nini, anaenda kumarisha kwenda kuemea, na banakuwa nafasi banaemereaka. Bakiwa tu kama wewe auuzaki au nunuaki, abata kuja kwako. Bako na soko yabo kwenye banauzishiaka. Sasa kama mtu cha kazi yake ni kuuzisha matungulu, bo wewe hauna mtaji wa kuuza nini matungulu. So ache mwenye kuuzisha auzishe, baadaye wewe mwenyewe una na mtaji upite yako uende tu.
Si tunapitaka tu msoko, tunaona watu wanauzisha vitu vyao. Si mtu kaona na pesa, si unaangalia tu vile unaenda. Unaangalia hapo unaenda. Unaangalia unaenda. Kama uko interesse hapa, kama uko interesse hapo unafanya nini? Unagusa mfuko ngapi hapa? Hii inausha kenze, lakini kama uko na senki itakupatia. Mkenze sawa? Mbona bei iko mingi? Hauwezi kamata basi nani senki? Senki sawa, naweza kuangalia basi. Sana uza. Sana chukua. Sana nunua. Aisha nunua, sasa tajua kisi naye ataenda kufanya kufaidika. Unataka anunue asifaidike? Unataka anunue asifaidike? Mimi nitakuwa kumlima yenu na mkubwa. Tamuonesha namna gani tutaenda tunawapiga makofi. Kwa siku asha kupiga kofi hapa. Lakini kule kumlima Mungu. Bakisema mpandishe mikono yule. Nikikutana tu lishusha mkono chini. Pandisha wewe. Omba. Si bako wanawaambia muombe, si Mungu mnakimbia maombi. Si bako wanawaita kumombe mnakimbia. Kule ni musei inapita kipari komando. Inapita ya komando. Nilikuwa nafuata mgrupu ya bape, watoto wangu nilizala mgrupu yao. Baneleza sasa deza, ndio bako nauliza nani mwenye anakumbuka mwenye alikunywa mai ya sabuni ni nani? Na sasa mwingine mimi nilikunywa ya muwese. Mwingine mimi ya sabuni nilitii nilikunywa. Bako nakumbushana vyenyewe vilikuwa wapi? Kumlima ndio nilikuwa nabasikiliza tu. Bakita kwa maombi, kuja kwa maombi. Watu wanaishi karibu na mimi wananijua. Amen. Ile kazi nilimaliza, hakuna siku nilitaka hata Mkristo akuja kunisaidia hata kuombea watoto, hakuna. Balienda kuombewa sasa wanaenda kukunani. Lakini kuanzia ile 540 combien nilikuwa nayo ya badepte, kila mtu mmoja mmoja na mjua gisi wanaingia mnyumba. Amen. Ukajiandikisha 446 ukapitaka 336. Amen. Bakikuta tu mlango inafungwa. Niko ndani na conseil wa ministre wa justice Burundi, ni mwaminifu na hivi ni P1. Hata alikuya anakuta tu mlango ilifungwa. Alikuwa anapita anageuka tu hivi na anarudia kwake kunyumba. Si mimi nimefunga. Ni Mungu amefanya nini? Amefunga. Na ndio maana kwa kupenda maombi, wamejipigania na Mungu akawapigania wakaingia. Hauko mtu wa kubembelezea maombi. Hapa tunafika tuko mwisho ya kazi. Ungoja unabembeleza mtu maombi. Ule election shamtupa papa. Ule election shamtupa. Mama kule banaombaka. Utakuingia, utaanza ingia ndani, chupa iko lupengo. Bali mafuta iende utoke chupa inajaa, utatoka mule chupa iko kipande. Tisa iko kama vile tunasimamisha chupa hivi. Programu ile ambayo yote wanawapatia, programu yoyote ile ambayo wanaleta mbele yako, jikaze ile programu yote isikupite, yani idumbukie ndani ya chupa. Chupa ni mtu, chupa ni wewe, yale mafuta yote yaingie wapi? Yaingie ndani. Tuko tunashangaa sana milima inafanyika, nyimbo haziko zinashuka hata mnani mumilima. Jua nini? Nani mwiko na kilo mingi kushinda mwingine hapa? Kabate mama hapa na wewe mama, kuja hapa hivi. Mama kuja hapa. Tuko siku za mwisho hapa, ni tuone watoto kama wataokolewa kesho. Mama uko na kilo ngapi? Haujapimishaka? Tukamate basi mama 80, mama 80. Wewe uko na ngapi? Na wewe apimishe, tukamate basi huyu 80 na huyu 70. Bo tukamate sasa hivi vile vyote tuvichange ni vingapi? Changa tu 80 na 70. Si 150. Sasa wewe ulimeza 70 kilo, ukameza 80 kilo. Uko na vilo ngapi ndani yako? Sasa unatafuta hivyo vilo ndio upande navyo kumbingu. Na kuuliza hivi, unataka hivyo vilo vyote ndio upande navyo kumbingu? Yesu utamuona anakuja kusimamia. Sio utapita unamuona. Macho itafunga. Naona kwa kuna mhukumu ndani yako. Wakati kuna mhukumu si tembo ushaingiza ndani.
Je, unaingiza ndani si ile bilo yake. Sasa ile bilo itapanda kumbingu? Ndio tuulizane mimi na mwe. Hapa tu ni bawili mimi nasema. Mimi najua unaweza kuwa na zaidi ya bawili. Kisha sasa uchange vile bilo vyote vyenye uko navyo ndani yako. Kwa maana maandiko inasema kwamba siku za mwisho wafu watatapika wafu waliofanya nini? Waliokuwa ndani yako. Sasa uko na wafu bangapi? Uko na vimaiti. Acha nibite vimaiti mama mrudie. Muko na vimaiti vingapi? Unatafuta wengine na vile vimaiti kabisa Roho Mtakatifu. Tapika. Acha kujitwika mizigo ambayo si ya kwako. Acha kuomba msamaha dhambi ambayo hukutenda. Mtu haonaki dhambi mbali anatenda dhambi. Amen. Nimeona dhambi zinafanana je? Uliziona zinafanana je? Na kisha unaenda kutubu. Papa, kwa watu wengine nilikuwa nafukuzaka. Sasa anakuja kutengeneza. Sasa ndio vile papa, tunaombea msamaha kwa masomo, niliweza kutirishe pumbafu wewe. Kama ulitirishe, si ni vya kwako. Ulitirishe nini? Wewe nilibaba na mwingine mwanafunzi kwa nasoma naye nilibebaka kalamu yake. Nasema si kazi. Nilifika kunyumba, nikakutana mama haiko, nikaiba. Uliiba nini? Nilifungula chungu, nikagusa mchungu, nikakula. Jo mimi namuuliza. Ulitoka tu kunyumba, unakuya luzima unanipotezea muda wangu hapa, jua kuniambia kama ulibaka mchungu. Tuko na kazi. Ungali na kazi. Amen. Maandiko inasema ukiiba kwa ajili ya kushibisha nafsi yako hautendi dhambi, lakini ukishikwa mwenye vyake atakulipisha. Kama unashikwa mwenye vyake atafanya nini? Utabilipa mara 7. Sasa papa, unataka kusema vile wewe unakuwa na deni yangu miaka 7 ya enea. Miaka 7 yafanya nini? Hayaenea. Miaka 7 ikienea, Mungu aliniambia uniachie, hapana kunilipisha, uniachie. Mbona unaguna? Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa kwanza. Mbona nafikiri yuko anasema tu juu inatoka mkinywa wangu? Si ni Mungu aliliruhusu nikikula deni mpaka niilipe miaka 7. Kama miaka 7 yaisha au ya nihukumu bado. Mpaka miaka 7 inafanya nini? Na ile miaka 7 ikifika si yailipa, uniachie. Hapana kunilipisha tena. Soma baba.
Kumbukumbu la Torati 15 ngapi?
1 kushuka.
Mwaka wa kuachilia, kichwa ya andiko.
Mwaka wa kuachilia, yani kuna mwaka wa kuachilia. Kama ulikuwa na deni na mwingine, inadai tuachiliane, umwachie. Siende kuingia Roho Mtakatifu huko napaka na deni mkichwa wa mtu. Na tambo kwa mkutano mkusanyiko tu hivi kunaanza kumuona sema sasa tutatoka tutanipa faranga yangu. Na Roho Mtakatifu yuko ndani uko nalipisha deni. Twende mwaka wa kuachilia.
1. Kila mwaka wa saba kwa mwisho wake fanya maachilio.
Kila mwaka wa 7 kwa mwisho wake fanya maachilio. Kwa mwisho wa ule mwaka fanya maachilio, achilia ndugu yako. Mwaminifu kwa mwaminifu, mwachiliane tangu hapa sasa. Achilia mwenzako. Hana tena wakati wa kukokotana, hana wakati wa kuhukumiana, ni wakati wa kuachiliana.
2.
Mbili.
Na namna ya kuachilia ni hii:
Sasa wanakuonesha condition ya kuachiliana ndio hii.
kila mkopeshaji ataacha alichokopesha
Kila mkopeshaji utaachilia kile ulichokopesha kwa jirani yake.
kwa jirani yake, asilipize jirani yake na ndugu yake.
Ba ndugu yangu, hapana kulipisha tena ndugu yako, hapana kulipisha jirani yako. Ile mwaka ikishafika tunaanza kuachilia. Hapana kumlipisha tena mwenzako, hapana kumlipisha. Papa, sisi wewe unaelewa. Tuko pamoja. Wewe unatafuta kwenda kumlima na kweli no. Papa, atafuta kwenda kumlima na gari analipisha deni. Tena kumwisho wa mwaka wa 7.
Musaba. Musaba njo huko nalipisha deni musaba. Achilia mwenzako kama alikubebaka Bwana ulireve, mwachilie. Mwachilie. Utabanana Bwana alishakaenda, Bwana alishakaenda atarudia. Sasa utabanana tu Bwana yangu, Bwana yangu, Bwana yangu. Alishaenda. So achilie. Oh, hapana papa, ule fie ule alikuwa fiancé wangu, tuko naye senka. Wewe kila siku unaenda kumfundisha njoo nyimbo, unamfundisha kama ni revision ya mafundisho. Hakuna siku ulishamwambia kama mimi nakupenda, nataka uwe mama wa watoto wangu. Haya mwambia. Nikukia tu kumtembelea kunyumba sema bali fundisha nyimbo ya mzuri. Na wewe unaanza kumfundisha wimbo. Sasa huyu mwingine anakuya yeye. Basi mimi sijui kucheza. Nataka ufiancé kwa miezi 6. Mimi nakupenda, nataka uwe mama wa watoto yangu. Basi huyu anaangalia huyu tangu tuko naye miaka 5. Haya niambia kitu. Niko ni revision tu ya nyimbo, revision ya mafundisho. Basi sasa na mimi sitaki kuwa bibi ya apote. Sitaki kuwa bibi ya apote. Anaje? Paka hivi ungali kuna bana tu. Paka hivi ungali kuna bana. Mkikutana hata hapa hivi nyumba mnaangaliana. Papa kanahubiri hapa hivi akipiga pindu unamwangalia wazee, wewe ndio banasema. Wewe ndio banasema. Achilia. Banasema nini? Banasema zile verse ulikuwa unanipatia. Zile nyimbo. Wewe ulikuwa kumwomba papa 1000 francs, sasa mama anakuya anaomba 1000 francs, na mimi ndio kilikuwa kinanileta. Wewe ulifika tu kaikalia matungulu. Ulifika unafanya nini? Unaikalia matungulu. Na uko na lazima ya 1000 francs. Pale muombe kwanza ile 1000 francs ndio muendelee habari. Mwingine mwanakuya nyuma anaambia sasa, mzee, mimi na shida, nisaidie na 1000 francs nijikomboe hapa. Na njoo tu nilikuwa nayo hapa hivi. Hapana papa, unataka kumpatia tu yeye, na mimi ndio nilikuwa wa kwanza hapa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Sasa wewe ulisema, wewe uliomba. Sasa deni ya nini? Tunataka tulipishane deni eti mimi nasema papa ni mchoyo. Paka utafuta kuingia Roho Mtakatifu, papa ni mchoyo. Achilia. Tuko muda wa kufanya nini? Achilia.
Kwa kuwa maachilio ya Bwana yametangazwa.
Kwa kuwa maachilio ya Bwana Yametangazwa. Mimi nishatangaza hapa maachilio ya Bwana ilishafanya nini? Ilishatangaziwa. Kama upendi kuachilia, there is your problem. There is not mine. Niko najifunza Kiingereza hizi. Is yours. That you don't understand is your problem. It's not mine. Achilia. Oh mie na fulani. Oh mie mpaka wapi? Achilia hivyo vitu vishaoza. Huko wakati niko mkazi watoto wanasema papa, wewe unasema si hatuona kama malaika. Niambia sasa. Tuma wimbo. Nawapatia tu dakika 5, nitafungua tu dakika 5. Kumaliza kutuma wimbo nilifungula dakika 5. Kisha dakika 5 nikamwambia mfunge. Kila mtu aseme cha anaona. Watu zaidi ya 80 kila mtu alisema. Unaamini kama hivi tunasemaga ni vya kweli? Sio papa, tunaamini. Huko batu pale Burundi tukamate bunduki mpige masasi. Hawezi kunichukia. Atakubali kupiga masasi afe, lakini mzee aishi. Amen. Kwa maana kuna mambo mengine tumehubiri kwao, tumefundisha kwao, wameiona kwa macho yao, wakayasikia kwa mikono yao, na mpaka hivi wako nao wanayatenda. Dawa tu, achilia. Hautakuwa na vile vitu vyote ndani yako, Mungu afanye ishara ndani yako, hakutawezekana. Mungu alimpenda. Amen. Kiungo kikubwa chenye nguvu kwa mwili wa mtu, chenye uwezo na mamlaka kwa mwili wa mtu, ambao kinashinda viungo vyote. Huyu mtu anaanza kuniambia nani? Si Nouveau Testament walisoma ba? Hawasoma Nouveau Testament. Ndio anataka kuingia. Lakini kwa masomo ya dunia bali visoma. Étude humaine, anatomie. Si balisoma hata Kongo. Mama. Si Unaona hii ulimi. Hii ulimi. Kama uko na diabetes, batoshe damu hapa kwa ulimi, bakitia ku microscope, hakuna sukari iko hapo. Sasa ulimi njoo inasikia butamu wote. Mekenye kinakatiwa migulu. Kenye kinakatiwa ni migulu, njoo wanaanza kata huko. Migulu yenyewe kukula sukari, eh? Yenyewe kusikia butamu ya sukari, njoo wanaanza kukata huko. Damu ya kululimi hamna diabetes ndani. Lakini diabetes inakuja kupatikana huko kwenye hapa kutumia sukari. Acha nikwambie nayo kwa maana haiko siri. Mfuto. Tunaona kiuno? Kiko sasa, kale katundu kanatokea kama mavi kale. Unakaa mama anakaita kama mfuto, wengine wanaita anisi sijui nini. Kakifungana tu. Constipation ndio hii. Jicho linatoka, sikio linatoka, mkono, miguu, wote amani na nini? Lakini ni kiungo kinachodharauliwa. Amen. Ila mzungu alijua kwamba ndio kiungo cha kwanza ambacho kinapita viungo vyo, akakifanzia toilette ya siege ya mweupe na akakitilia maji, akitilia na sabuni, kuko soin, alikifanzia soin toilette. Papa, kama unataka kuishi Roho Mtakatifu kesho, nyumba hata ijengwe na ghorofa 12, hakuna nyumba ina na toilette. Kikubwa tu toilette yako ujue iwe na maji. Mtu mwingine akiingia kwa toilette asikute uchafu wako ndani ya toilette. Ndio maana tunasemaga Mungu hana dhambi, ni mtakatifu. Kuko mtu muovu tu sa Mungu. Mimi nasema kuko tu muovu tu sa Mungu. Mimi nani atamuita muovu? Hiyo Kiswahili wewe hauwezi kuisikia. Tukamate tu mnyumba. Baba. Kuko tu mtu muovu saa baba wa nyumba. Unatoka wapi sasa? Pita, piga magoti. Kama ni kiatu atanyangula. Sijui kama nilipapa atanyangula. Aka anapiga kweli utampenda ni mtakatifu. Nauliza sasa nakupiga ni mtakatifu. Kuko batoto mpaka leo baisha pata na franga wanashindwa kusaidia wazazi yao juu wazazi yao walibapigaka. Mpaka leo wanashindwa kumnunulia hata babake koti juu alimpigaka. Kumbe ajua kwamba ile maisha anapata ni ile fimbo babake alikuwa anampiga ndio anampatia ile maisha. Amen. Andiko ya mwisho. Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
Korinto wa kwanza.
Ni conclure hapo, nimalizie hapo. 45. Kuanzia hata kwanza kwa 43. 15 45 unamalizia 48. Tunaishia pale. Niko na ni mashauri tu niko naleta. Mama, hakuna mtu iko chini ya jua hakwake na ulemavu wake. Kila mtu iko na nini? Iko na ulema, iko na faiblesse ya kwake. Sasa ile faiblesse ya ndugu yako sikuwe ndio mzigo kwako. Amen.
Amen.
Bwana sema umpende adui yako. Huku tu kwa Kristo ndio siku yake napenda adui yangu. Juu kwa Kristo hakuna adui. Akinichukia tu na mimi namchukia. Mkristo akinichukia na mimi namchukia. Lakini huku kudunia ukinichukia mimi nitakupenda. Ni verse mbili. Verse ya kwanza inasema umpende adui yako kama vile nafsi yako mwenyewe. Ingine verse inasema kwamba Mungu anasema ninawapenda wale wanaonipenda na kushika amri zangu. Sasa wewe Mungu uliumba watu, wewe unasema mie nipende maadui, lakini wewe uko unapenda wenyewe wanakupenda. Acha hizo habari, na mimi nitapenda wenyewe kunipenda. Wewe Mungu uliumba na wapagani na waovu wote, unakataa kuwapenda, unaniambia mie nipende adui yako. Kisha wewe Mungu wa mbinguni unasema ninawapenda wale ninawapenda.
Nampenda Esau, nampenda Yakobo kuliko Esau.
Wewe ni kupendaka tu. Kisha sasa si ndio tubaki yake tu Mungu akuchukia. Hapana.
Kwa nini kwa Wakristo? Kwa maana huyu ni mtu wa kumbingu, haiko mtu wa kudunia. Amen. Alishapendewa na Mungu milele. Mbingu ni ya kwake. Ushasikia mbinguni piko amen. Haleluya wote, haleluya. Haleluya wote, haleluya. Hakuna kuitikia amen. Lakini amen iko wapi? Kudunia. Mbinguni natuma haleluya, dunia inafanya nini? Inaitikia amen. Amen. Ndivyo tupandishe drapo tuombe. Acha nikupatie mfano juu nielewe mzuri. Ni tunataka kuomba nguvu, tuombe nguvu. Ah, papa naye. Sisi ni maombi tu tulikuwa tunaombaka tangu tuko munjia. Tangu tuko munjia tu tuko tunaomba nguvu, uweza, mamlaka, nguvu, uweza, mamlaka. Mbona Roho Mtakatifu tu tutaomba tena nguvu, uweza, mamlaka. Si maombi tu ya watoto ya munjia. Amen. Unasikia ule anaitika amen. Lakini nikikuya kwako tunafika kipindi cha kuomba nguvu. Nguvu tunaomba 15 fois. Rusha kwa tayari. Mpaka 15 yote nafanya nini? Lakini unaacha kwa kumbingu. Tuombe nguvu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, naomba nguvu ya Samsoni. Amen. Mungu wa kuita na kuitika, naomba nguvu ya Gideoni. Amen. Mtu wa Roho Mtakatifu ni kutamka tu, yote imekwisha kutimilika. Baba, piko principe. Kitu chote kina condition, kiko na principe. Kama ufuati principe ya mganga ama dokta anakupatia juu ya dawa, yale magonjwa uko nayo yatafanya nini? Hayatapona. Utashituka swati ulitumia doze kidogo ama unatumia doze mingi na kile kitu kinashinda kutengeneza mwili wako, na muroho ndio hivyo.
Kristo amefufuka kweli, kichwa ya andiko. 43. Unapandwa katika haya.
Ni kusema hakuna kitu kinapandiwaka papa kuya hapa baba. Mpaka hiyo baba waka. Alikuya hapa akakuya kwanza kupanda katika haya. Alikuwa anapanda ni muhaya. Isikie vitu kweli batabisikia. Isikie vitu kweli hawa watu. Mvula mama anamwambia papa unaenda wapi mai mvula? Ah, niko na mtu naenda kuombea. Papa sio tutaenda kumwombea kesho. Ah, anaenda tu. Nasema bongo mama. Kwa haya. Ika anaenda tu. Papa unakuya saa hizi saa. Sungekuya hata kesho basi kuniombea. Si hapana mtoto yangu. Ika nafuata condition. Vile niliomba asubuhi, niombe na magharibi, kesho asubuhi nisikie kama nimekwisha kufanya namna gani. Amen.
Unapandwa katika haya, unapandwa samani, unapandwa katika haya, unafufuliwa katika utukufu.
Haleluya. Salipandaka muhaya. Si leo hapa sasa utukufu unaanza kuonekana. Kesho tunatafuta kumtupia maua kesho. Amen. Wewe unajua vita ngapi alipitia? Unajua watu wangapi wamempiga vita hapa Uganda? Hapa taweza. Ni njala tu inawatosha kule, mama Nyema inawaleta hapa. Hakuna kie batafika hako. Na bafulani balipitaka hapa, bili bashindaka. Na bafulani balikimbia. Ye ndio nani? Iko na roho double kushinda wengine. Dr. Rogers ni Dr. Rogers. Haiko Apotre Richard. Apotre Richard ni Apotre Richard. Amen. Weye uko weye hautabadilikaka. Kama huyu ameshindwa, haiko wewe ulishindwa. Amen. Sasa hapa niko najipiga na kupambana hata na muda. Ukipenda mtoke saa 11. Siku najigamba. Ningijigamba kwenye hakupatumikia kwa haya. Kisha sasa mimi ndio nitoke tena, naanza kusema hapo alienda tu kucheza tu Uganda. Amen. Hakuna kitu. Wewe, hakuna kitu. Mie kama naenda kuhubiri mtu, si hubiri mtu niko mshemisi. Siku niko na evangelization au mtu mmoja mama na valaka koti na kravati mimi naweka. Mtu mmoja najua kwamba toka Abraham mataifa ifanye nini? Nikimpata tu mtu mmoja huku nyuma yake itapata taifa.
Kumbe siko nahubiri mtu mmoja, niko nahubiri watu wengi nyuma yake. Akibisikia tu na kuvielewa, yeye ataniletea watu. Amen. Na mimi nataka mwende mu Roho Mtakatifu, mnaacha hii kanisa na yala watu. Mimi nitakupatia experience ya kuleta watu hapa pasipo kutumia hata verse. Nataka balimu watatu tu. Papa naisha naanza maliza mahubiri. Nataka balimu watatu wakuya hapa. Ah, wawili tu, wawili tu. Kama nasema walimu, mtu tu mmoja akuye na mwingine akuye. Okay, mbele malize andiko. Muone hawa si wapotre missionnaire, bote banaenda mission. Ni kuonesha kwamba kuna mchungaji kondoo azalaki kondoo. Ni kondoo nje azalaka kondoo nyingine. Papa, uniletee mtu mmoja mmoja. Mwende tu niletee mtu mmoja hapa. Na wewe lete mtu mmoja. Kuja tu mama. Mshapenda vya kiroho sana. Sisi tuko mumwili na mumwili ule unatuletea batu. Simshafikisha. Bo. Wewe uende. Wewe ulete mtu mmoja. Mwe wawili, kila mtu analete mtu mmoja mmoja. Mwe wawili mmoja. Wewe leo lete mtu mmoja tu. Huyu anabaki hapa. Mwenyewe tu tayari anaanza kuya anamfuata. Hapo. Wewe niletee mtu mmoja. Bo mwe wote mwende mlete mtu mmoja mmoja. Wewe lete mmoja na wewe lete mmoja na wewe lete mmoja. Wako basimamisha hapa, basimamisha hapa. Wako hapa. Na wewe mkie mfuate apotre wenu huyo. Mfuate apotre wenu. Yeah. Wewe uko hapa. Uko huko. Kuya. Si ba apotre bote bawili hapa. Bote sibalienda mission mwaka mmoja. Bote sibalienda kufanya kazi mwezi mmoja. Sasa huyu roho iko nayo, si ndio yuko nayo? Mafundisho iko nayo, si ndio nayo iko nayo? Huyu alileta mtu mmoja, sasa alifanya sana. Salimfundisha na sauti. Huyu alienda akaleta mtu mmoja, kisha na watu wakaanza kuongezeka. Sasa kati ya watu wawili, mwenye yuko na mafuta kushinda mwingine ni nani? Mwenye yuko na watu ba mingi. Sasa ulizo anatafuta kuuliza, yeye ndiye alibaza. Me huyu benye uko nabo yeye pekee ndiye alifanya nini? Yeah. Utashituku unamaliza miaka 15, miaka 20 huko mu mission. Na huko tuna watu 5. Na huyu tu mu miaka tu 5 acha kuwa na makanisa hata zaidi ya 6. Ni methodology tu ya kuleta watu. Amen. Tukiangalia hapa nombre tuko nabo kama tuko 100 ama kama tuko 80. Na kuomba tu tena sikupatie miezi mbili. Mwezi tu huyu mmoja. Uniletee tu mtu huyu. Wewe tu jifungie kumutu, kama utajifungia kwa watu 10, mimi bali watu 10, uniletee tu mtu huyu. Ile kitu unaikala wewe usimame yeye aikale. Uone kama mtaenda Roho Mtakatifu mnaacha kanisa hapa inajaa watu. Mko equation. Unasikia mko mathematics? Mko chimie, mko physics? Hakuna. Unasikia mama? Kama unaona anajaza dunia mzima na maprincipe niko naleta watu. Si mahubiri. Wewe uko na manguo na zingine zingine hauvalaki. Ama utanisamee leo sitasema vile nilisema kama mseme na Yesu. Juba ngine wanaanza na roho inaanza kupiga. Na mimi namsemea tu juu naona valize yake. Mko na manguo nyingine hayo hata kama mama anaweza kuwa hata na mwaka haivali. Sasa unaziwekea nani? Utanihurumia tu nikuseme tu wewe basi. Lakini sitasema vya mingi. Nitasemea tu vya manguo vya mimi naona. Kamata tu mazile nguo 5 uzifue vizuri, uzirepase kisha uangalie tu mubajirani tu, utembelee hata mtu mmoja, muita basi muita hata kunyumba, kisha mwambie nimesikia nikubariki. Kamata tu mwele nguo moja umpatie. Tuone kama atamleta kwa kanisa.
Sasa wewe uko na ndoani ya kuroa watu, mele ndoani ni nani mamende na nani na mabuibui ndio kinazalia mule mwazile manguo zile. Kwa nini? Kwa nini? Acha kuweka marineti. Kama unaweka marineti sikuoni macho, nikikuona macho nitasoma. Si ndio vile macho yako kama nakutana na wewe naanza kusoma. Jua aliniangalia tukakutanisha macho, ndio maana niliona na ndugu yake. Probleme tu ni macho yangu tu ikutana na wewe. Ni karama Mungu alinipatia basi na hiki naacha hadithi kwa mataifa huko. Jua akikatala kuniambia kama niko mlozi, mimi namtosha tu pembeni ya watu. Sikupenda kusema watu wako nakusikia, uache kuloga na ukia tena kesho kuniloga mimi nitakuua. Pumbavu wewe. Na mimi naenda. Kesho hutamuona kwa kanisa. Niliambia Mungu kama Adamu alifukuzwa mshamba la Edeni, hapana mie. Nyoka anabakia mshamba. Shamba walinifanzia mie. Nyoka njoo bakia mshamba, mimi mwenyewe shamba njoo nifukuziwe. Nyoka aende, mimi mwenyewe shamba nibakie wapi? Njoo principe niko nayo. Baba Richard, hii shamba ni ya kwako. Sasa wewe bakufukuze mshamba, nyoka njoo bakie mshamba. Nyoka yo yende, wewe mwenyewe shamba bakie na shamba yako. Huko unasema vile nye nyumba ni nyumba ya kwako, bunyumba ni bunyumba kwa kwako, lakini utabuacha mwingine njoo bakia hapo. Utawachia bunyumba nyoka, kisha wewe utoke mu nyumba, nyoka njoo bakie mu nyumba. Wakati chungu ni ya kwako, wewe unapakula unjo vyote. Jua nini? Kama mkono kako. Uko unamalizia nyama kuchungu uko napiga. Kilo cha nyama chote nusu kilo na robo yote inaishia huko nakula huko na huko napiga. Ugali ambayo maliza kuiva ulishamaliza vipande tatu vya nyama mchungu. Sasa unakia kupakua hivi unaambia papa kesho aseme oh, papa zile mboga zilifanya nini? Ziishi. Kile kilo kilishaisha. Kesho ataenda pasi kwenye wako namtilia vipande vinne vya nyama na wako namtilia kamfupa juu minofu yote ulishaimaliza, asema oh, bwanangu iko na tabia ya kufuata banamuke ya kula nje. Bwana hana na tabia, wewe ugeuze tu tabia yako wewe. Apote. Uko unanifuata bia. Na ukienda mumisio, nyuma ya mwaka mmoja utakuwa na 1000. Ukienda mumisio, nyuma ya mwaka mmoja utakuwa tena 2000. Hapana kuzala peke yako. Wewe ukishazala unakuwa na kondoo. Sasa wewe unakuwa mchungaji kondoo. Sasa mchungaji kondoo hazalaki kondoo. Kondoo ndio inazaa kondoo ingine. Kwa maana mfamilia, marafiki, makanisa ya dunia unapaswa kuwa na warafiki zaidi ya 10 ama 15. Mwa wale 10, 15 marafiki, Mungu hataacha kukupatia hata watano ama wawili walete kanisani. Yaani na huyu mwenyewe hayue verse ataleta mtu, na huyu mwana hayue verse ataleta mtu. Kwa sababu ya kwamba EUJC imetembeza injili vibaya ya kukata watu masikio. Hawezi kukata mtu lisikio kama uko pamoja na Yesu. Kama uko pamoja na Yesu, kata sasa mtu lisikio. Kwa maana Yesu yuko pale atafuta anafanya nini? Anaunga. Lakini ukikata mtu lisikio na Yesu hana hapo. Wewe unajua si lisikio na washaka. Tepa zote huku mtu anakuwa anaanza anakuwa sele mwenda wazimu. Ndio maana unaona kanisa inaongelewa vibaya. Kwa maana mnaacha watu mwisho wakata masikio na Yesu hayuko karibu yao. Ukifanya hiyo ndio huyo Adamu wa mwisho tunamalizia. Mimi nataka muige sura ya huyu. Vile tuliiga ya udongo na utasoma ile kitabu anakisoma. Adamu wa kwanza alitoka katika mavumbi nao ni wa mavumbi. Vile alivyo wa mavumbi ndivyo na wa mavumbi walivyo. Vile alivyo wa mbinguni na ndivyo wa mbinguni walivyo. Vile tumechukua sura ya ule wa udongo ndivyo pia tutachukua sura ya ule wa nani? Wa mbinguni. Mwikali. Ndio ile verse ngibasomea. Amen. Wakati walinipatia diaspora kwenda kwa makanisa ya dunia, nilipata akili fulani. Kumbe vinawezekana. Kumbe vinawezekana. Sasa kumbe nisifanye diaspora tu. Acha nifanye ministeri. Nikifanya ministeri italoba watu ba mingi. Kwa maana batakuya mu ministeri, ministeri haiko kanisa. Makanisa yote ya kila aina inaingia kama ministeri. Sasa wakati watakuja, kumbe nimtafutie mzee Richard anakuja anapika koti na vile ni pastor kabisa. Tena nitakutafutia ile chemise ya ile nani? Ile corps pastorale. Sana so unatembea ukimkuta tu alipika corps pastorale tu, mwambie Bwana Yesu asifiwe Bishop. Hapana kuna sema ngo ni papa. Papa jambo. Papa, Ya masiku papa. Papa habari ya mama. Weye, nitakupatia mgongo. Nikiona tu aliru nakuya hapo ni yakuya kunikosea adabu. Vile mwenye kukoseana adabu. Napiga hatua mbili, tatu na mama, nilikutana na Papa Roger. Alinibeula. Sikumfikia hata nimsalimie. Hapana. Kanisa mimi nimejua ya EUJC ni ya tohara. Sijui hiyo tohara iliendaka wapi. Ni kanisa ya adabu. Mbingu na dunia vilimalizika vyote na jeshi yake. Kuna watu wengi tu waliamini kanisa wakati wetu juu ya adabu tu. Droit d'aînesse, kama mtu tu anakushinda tu miaka tu, hata ni mwaminifu, kama anakushinda miaka ya kuzaliwa, akikuya, mpatie kiti aikale. Alikuwa anachelewa atajijua. Ndio nakutana baba mzima saa mie, ndio mimi nasimama hapa pembeni hapa, mtoto ndio anaikala kwa kiti. Ndio niko natukuza na mtoto kwa hivyo kimya, sans souci wala son. Ajali jasho. Atatoa mbili. Hapa ndio tunataka kutoa mbili hapa. Hapa angalia ile boriti. Takataka ni ka kidogo. Boriti. Wewe uko na hukumu takataka, uko na hukumu takataka. Wewe luboriti ndio unabebana nalo. Mimi nataka wale malaika 12 ambao wanafanya kazi ndani ya mtu utoke nao kumlima. Biblia inasema kwamba fanya mu Kirundi ndio inanikuya ishakuwa tu Burundi juu naanza kuingia mu Kirundi. Ngo mugiranire imigenderanire na Mpwemu Yera. Mugiranire imigenderanire, yani ufanya urafiki na Roho Mtakatifu. Kujua kufanya urafiki na Roho Mtakatifu. Sasa mule mumulima, mule mnefu juu unaenda kufanya urafiki na Roho Mtakatifu. Sasa urafiki ambao unaenda kufanya nayo ni zile kazi mbalimbali ambao wanatosha ndani ya mlima. Ni ile mafundisho mbalimbali ambao wanafundisha mlima. Ndio urafiki. Unaenda kujiconnecte nao. Bale duze batakuya. Bale wafundisha kama jaune, manuare, manini, mnavifuata kwa mafundisho. Na mie nilikala nao kwa kiti hivi. Wote bale saba, malaika saba, bale mnajua niko hapa Bukavu, namaliza kazi ya 3, 9 na 30 jours. Nilimaliza kazi ya 3, nikamaliza kazi ya 9, nikamaliza kazi ya 30 jours. Après 2 jours ya mapumziko, naikala musalo, hapana mundoto. Kila mtu mkanzu yake anasimama, iko na bakora kwa mikono. Umoja tu alisemaka na mie, wengine hawakusemaka kitu. Mmoja tu. Na ndio chanzo cha kunipatia misio kutoka Bukavu kuanza kwenda kufanya kazi nchi yangu ya Burundi. Na sur 100% ya vitu walinionyeshaka, 60% vishatendeka kwa macho yangu hivi mwa ile nchi ya Burundi. Na leo hii ningali toujours mwa ile mission. Ndio maana kama niko natembea huku na kule kuongea na watu, ni juu tuko na lazima ya watu. Tulishaandaa terrain. Tunataka wafanyakazi wakuje kutumika. Amen. Na hatuna wafanyakazi wengine. Mtoto wangu aishazaa hapa. Tunahitaji mumtukuze. Ni nyinyi ndio mtamtukuza. Ndio tunaona kwamba hakupoteza muda hapa. Tusikie huku Mwaima province tofauti hapa ya nani ya Uganda, tuko na mabibanda tofauti Uganda. Tuko na Baganda benyewe Baganda. Biko byepesi. Kama ujue mimi nitakuonesha jinsi tunaletaka watu mkanisa. Hakuna mama ubiri kwa ngiri ukibebea verse nenda mkwama hapa. Kwa kimkate kingine baba. Kama kinakauka hivi, kinamaliza salive yote kwa mkinywa. Ukimeza hakitamezeka. Hapa tu mimi nakupatia tu kwa mfano kidogo, nilivitoka nikataka kuingia vya kiroho sana. Si mlianza kuniangalia sawa mnione. Kwa tu mshamba la Edeni mnaanza kuwa baadamu wawili. Mshamba la Edeni mlikuwa baadamu wawili. Mmoja hakupewa kazi, mwingine alipewa kazi. Amen. Si unaanza kunitafuta mwiswa? Papa. Ma.
Wapi huyu?
Ndiyo.
Miaka alishafundishwa huyu, sasa kwa Adamu. Eske huyu Adamu iko na kazi?
Ana.
Iko wapi?
Shamba.
Huyu naye ni Adamu.
Ndiyo.
Alipewa kazi gani? Sasa huyu alipewa kazi ya kulima na kuchunga.
Ndiyo.
Hapo sasa mnanielewa? Ndio maana huyu hana kazi.
Iko na kazi.
Kiko tu pale kinajikaria tu kwa neema zake. Kikienda kuloga, bakikikimbia hapo kinakuja kujifichika muyeye. Juu iko na mpanga bana kiprotege. Ndio maana mko mnatoroka wengine humu, banatoroka baba kamati, banasema no ni bakwetu ndio walinikingilia. Kumbe hawajui kama ni mpanga yake. Subiri sasa tatosha mpanga yake. Sasa mnaingia tu mule mnefu. Mpangi natoka kwako. Parapluie ile alikuwa anakutilia, anaikunja mwenyewe nayo, anaitia mnyumba yake. Njoo utamjua huyu ni nani. Njoo utajua ni kazi gani alikuwa anafanya kwako. Sasa atatoka mbele yako. Ile parapluie sasa ikunja hivi. Anashukuru na watoto wake. Anamwambia sasa mwana mimi nifanye kazi. Parapluie yake anaikunja anaitia wapi? Mnyumba yake. Papa nilikutana na kaya hivi na hivi. Mtoto wangu na uko na Roho Mtakatifu, jaribu roho. Jaribu tu roho huko. Papa binakuwa tena vya vile papa. Unaweza tungali watoto wachanga munjie tuna Roho Mtakatifu kwa vya minga tu yayo aseme mafundisho ulianza kusoma mpaka Ufunuo. Ukitumikisha tu vile vile ulipataka munjia, Mungu atajitukuza tu. Na mimi watoto yangu mwache nisinzie usingizi. Silibambia hapa mkiniona hapa msinileteage maombi. Silibambia dimanche hapa. Na bibi yangu anajua ni vitu vitatu niko navyo kwa sasa. Kukula, kulala na hii kazi niko amo. Kama siko mwa hii kazi ya World Evangelical Diaspora, maki minalala. Kama silali niko nakula. Sasa kama unanipenda, ukisikia nilikuja ya Kampala, kwenye piko supu ya nyama unibebe. Kwenye unaona kama ile nani, unaona gisi niligonda tu juu ya kazi ya Mungu. Sisi na mimi unibebe fasi nichangamuke kidogo. Lakini kama mimi naikala na wewe kwanza kuelewa sasa papa, unaona kama mtu ka fulani nakuya na kitu unatoka pale unaanguka huko nasema wala sikukumbuka tena. Wala sio kwa mimi naikala. Nataka na wewe kenye baliweka ndani yako kufanya kazi. Mungu awabariki. Nashukuru sana. Bariki neno lake. Mashauri haya yabaki kwako na kwangu kwa jina la Kristo Yesu, amen.